Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba Harmonize bwana ameamua kufunguka kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya wasanii hapa Tanzania ambao wanajitahidi kwenye swala zima la lugha ya Kiingereza, ambaye pia tunafahamu kabisa kwamba Konde ameshawahi kuachia mpaka ngoma ambayo imekuwa ni hit song, na hiyo hit song yenyewe ameimba kwa lugha ya Kiingereza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeona bwana, tunazungumzia Single Again ambayo imetoka mnamo mwaka 2023. Sasa Harmonize pia hata akiwa anafanya interview huwaga anazungumza Kiingereza chepesi, yani Kiingereza kizuri kabisa kimenyooka, lakini kwenye kutype ndipo anapobananga, lakini kwenye swala la kuzungumza jamaa pronunciation zimenyooka, na ni mtu ambaye ana uwezo mzuri tu wa kuzungumza Kiingereza na mtu yoyote yule ambaye ana uwezo kuongea Kiingereza kutoka popote pale duniani. Sasa siri ya mafanikio yake yeye kwenye lugha hiyo ya Kiingereza Harmonize ameamua aiweke wazi. Kwa mfano, kuna kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameposti Harmonize kuhusiana na hiyo issue ya yeye kujua Kiingereza imetokea wapi. Ameandika kwamba yes I remember, how I used not to speak English at all. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba nakumbuka kipindi ambapo nilikuwa siwezi kabisa kuzungumza Kiingereza kabisa. Life is fun. Never went to school at all. Yani maisha bwana ni vichekesho, sijawahi kwenda shule kabisa. Now it's my language. Sasa hivi Kiingereza kimekuwa ni lugha yangu. Ukiwa unasikiliza ngoma yangu yoyote ya Kizungu, usipoelewa neno, tatizo ni lako. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho amesema kwamba ukiwa unasikiliza ngoma yake ya Kizungu Konde, usipoelewa tatizo ni lako. Go back to school, my teacher SARAH and BRIANA. Now we are making global records anyway. Umeona bwana, amesema kwamba we nenda shule, kama uelewi Kiingereza chake we nenda shule, walimu wake ni SARAH na BRIANA. Lakini hata hivyo sasa hivi anaanza kutengeneza, anaanza kuweka rekodi duniani. So hiki ndo kitu ambacho amekisema. Sasa hii issue watu wengi sana wamesha, ukiisikiliza au ukiisoma unaelewa kabisa kwamba hapa bwana amemjibu Professor J. Sorry, amemjibu Master J. Master J bwana juzi hapa alifanya interview East Africa akasema kwamba Harmonize hajui wasanii wa Bongo kama wakina Harmonize walivyotoa hizi ngoma zao hivi karibuni za Kiingereza ni kwamba grammar haziko sawa, yani wako wrong grammatically. Kitu ambacho leo alichokizungumza Harmonize ni kama vile amemjibu Master J. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.